Romain Folz yani unaambiwa. Yani nakuja kama Romain Folz yani. Ndio mipango yangu. Nakuja fulani kama unielewi, alafu taratibu unaanza kunielewa. Yani taratibu wapinzani wanaanza kushusha saluti kwa Romain Folz, wanasema huyu mtu huyu sio mtu mzuri.
Bwana, kipindi cha kwanza mlichafukwa bwana, hamkuwa muelewi. Huu mpira gani huu? Mbona anatuletea hizi habari ambazo hatujawahi kuziona?
Kitu ambacho hamjakijua watu wengi ambao wameangalia mpira wa leo hasa kwa Yanga kipindi cha kwanza. Yanga tunajaribu kocha wetu Romain Folz anajaribu kuhakikisha anaendelea kutafuta first 11 yake. Sawa? Kuna baadhi ya watu tayari ameshawajua hawa ni wachezaji wangu, hawa ni watu wangu. Lakini lazima aangalie. Unajua nyinyi mna majina yenu, mna wachezaji wenu, sijui Balakonte, sijui mna kina Doumbia, sijui kuna Pacome. Yeye haya majina anasikia, yeye anataka kuyaona wapi? Uwanjani. Anachokifanya Romain Folz ni kuwapa dakika 90 aweze kuyaona uwanjani. Ndio maana leo kampa nafasi kila mtu. Mwisho wa siku anaangalia hapa huyu hapa huyu, kikosi changu cha kwanza hiki hiki itakuwa cha pili, huyu mbadala wangu. Ndio anachokifanya. Lakini pia usishangae kuiona Yanga sawa ya kipindi cha kwanza kidogo kama kuna utofauti fulani. Yanga tunacheza sisi mechi back to back. Tumecheza tarehe 12, tumecheza tarehe 16, tumecheza tarehe ngapi? 19. Lakini pia tumetoka hapo sasa hivi tumecheza leo. Tunaenda kucheza tarehe 27, tunaenda kucheza tarehe 30. Lazima tufanye rotation, sijui umeelewa. Kwa hiyo kocha anakuwa na utulivu. Sijui umeelewa, anatulia kwa sababu kuna mechi ya kimataifa mbele. Kesho kutwa tuna mechi ya kimataifa, mechi muhimu kweli kweli, na sisi tumesamilia kimataifa. Kwa lazima tuhakikishe tunao wapanga. Sawa, tunaangalia kimataifa tunaenda kufanya vipi. Ndio maana amejaribu kuingiza booster ya kwanza, alivyoona mbona sipati ninachokitaka, ngoja niingize watu nipate matokeo, tukutane mechi ijayo. Ndio tunachokifanya.
Bwana Doumbia, bwana Doumbia, bwana Doumbia.
AI midfield hiyo anamuita baba ubaya huyo, gusa achia huyo, hatari. Huyo mtu hatari anapiga pasi hivi. Mohamed Doumbia. Mimi niliwaambia watu Aziz Ki mtamsahau, sio? Yaani hata mwezi hauishi Aziz Ki mmemsahau. Kama tulivyomsahau Khalid Aucho kwa Andambwile, ndio tunavyoenda kumsahau Aziz Ki kwa huyu mtu anaitwa Mohamed Doumbia.
Imekuwa haraka haraka hivyo.
Ndio ule usajili sasa wa kibabe aliosema engineer. Yaani umeona huo haraka haraka ndio replacement za kibabe ambazo engineer alituahidi kwamba mimi nitafanya usajili wa kibabe msimu huu. Oya, AI midfield. Yaani yule kuna muda analisifu mali kumbe ndo anapiga chenga. Kuna muda anataka kama anataka kukubutua kumbe ndo anataka kupiga pasi. Baba ana penetration pasi hizo, anapiga pasi za katikati za kufungua mabeki. Eh bwana, yule Doumbia hata yule Doumbia mimi nakwambia sio siri, watakao kuja. Akishakaa mwaka mmoja mtu kama una bilioni 30 kwa Doumbia usije. Usije bila bilioni 30 kwa Doumbia. Doumbia bilioni 30 usije. Umesikia wananchi wanalalamika hapa wanashusha bei. Watu wanalalamika ndogo. Eh bwana, yule Doumbia ana uwezo mkubwa. Muangalie kuna mtu pale katikati alikuwa anaitwa Lassine Kouma. Dogo fulani avaa namba 8 hivi. Umeona anavyotulia, yani mtoto mdogo bonge la eda, what a goal kapiga. Afu kawaambia tulieni. Mimi ndio nani? Ndio Lassine Kouma. Si umeelewa? Muangalie Andy Boyeli. Mimi nawaambia Watanzania, nawaambia watu wa mpira, nawaambia wana Yanga. Shikeni risiti, tunzeni. Andy Boyeli mnakuja kumuimba, atakuja kuimba Andy Boyeli Tanzania hii hakuna mtu ambaye hatoamini. Andy Boyeli ile striker litakuja kuimbwa, yule jamaa na movement, yule jamaa na control, yule jamaa sio mchoyo. Sijui umeelewa? Ni vile tu kikosi cha kwanza, kipindi cha kwanza hakuanza na wale watu wake. Sasa yule kuna siku ataanzishwa huku, kuna Pacome chini, kuna Mudathir, kuna EA midfield, pembeni kuna Max Nzengeli au Mzize. Ndio mtakuja kumuona Andy Boyeli ni nani.
Sasa hicho kikosi ulichokitaja hicho mitandaoni huko kumechafuka bwana, watu wanasema kocha kikosi kimempalia, kocha kikosi ni kikubwa, kocha ni mdogo.
Hayo maneno, kuna watu wanavaa jezi za Yanga ila mashabiki wa Simba. Kuna watu wametumwa kuichafua Young Africans. Shabiki wa Young Africans kindakindaki hawezi kumponda kocha wala kuponda kikosi. Kwa sababu lazima anakuwa na uelewa kwamba kocha ni mgeni, kikosi ni kipya, tumefanya maingizo ya wachezaji wakubwa wengi, lazima anahitaji muda kuadapt, adaptation. Lakini pia tunacheza mechi back to back, huwezi ukaonesha kiwango bora tu mechi zote back to back. We nani? Huyo Barcelona yuko hivyo. Alikuja nani? Pep Guardiola Man City. Misimu miwili ya kwanza yote ka struggle. Mwisho wa siku sasa sembuse kocha wetu mechi ya sita hii yote anashinda na karuhusu goli moja. Unamlaumuje Romain Folz? Sasa hivi hapa nasikia watu wanaanza kusema afu kama tunakosea vile, mbona kama mtu watu wanaanza kuongea tena. Jamani, achane na Romain Folz. Yule mtu anajua, yule ana mpira wa kisasa, mpira wa matokeo, na ndio Yanga tunachokitaka. Sio dakika 90 unaondokaje?
Haya majina ya kina Zuzu haya bwana, majina ya kina Zuzu haya bwana.
Pacome Zouzoua anachokifanya sio kizuri mwanangu. Yaani kuna muda anachofanya ni udhalilishaji na anawaonesha wachezaji wengine kama wastahili kulipwa hiyo mishahara wanayolipwa. Maana watu wanagalagala chini, wanapiga magoti, wanatambaa. Ujue ule ni udhalilishaji. Yaani kuna muda TFF inabidi wamwangalie Pacome Zouzoua. Kuna namna achukuliwe hatua ya kinidhamu. Hafanyi vizuri, anachokifanya ni makosa, ni makosa, ni makosa. Watu wanalamba nyasi. Tulimshuhudia kuna mtu alilamba nyasi kule. Kapombe alitembea kama hivi, ngoma akatambaa. Sasa hivi tena anawatambalisha watoto wa watu hao. Hawa walikuwa hawana kosa lolote ujue hao. Walikuwa hawana kosa, lakini Pacome yeye angalie mdogo, angalie mkubwa, yeye kazi yake kuwazalilisha watu. Pacome, punguza kuzalisha watu.
Au kosa kufanya mazoezi gizani.
Ah, sio kosa hii, ilikuwa mbinu tu. Unajua hawa wanashindwa kuelewa. Yanga fanya gizani, fanyia kwenye jua, fanyia kwenye mwezi, ukikutana nayo ni uwanjani. Yaani Yanga wao shughuli yao ni uwanjani, huko nje wanakuwa hangaika tu. Hangaika, leta drama zote unazojua wewe, sisi tunakutaka katikati ya uwanja. Sasa bwana, sisi wana Yanga tunafurahi na timu yetu, tunafurahi na pila letu. Sisi tunawauliza hao mwa fulani. Hao mwa fulani wana game kesho. Tayari kuna timu imekuja pungufu. Yaani ya mambo hayaishagi. Mechi za Simba za awali hayaishi. Azamu na Simba ndo harakati zao. Watoto wamefunga busta leo, mmewaona Pamba wamecheza vizuri. Si umeelewa? Wamefunga busta kweli kweli. Mimi nataka niulize, Pamba leo ana udhamini wa GSM? Hilo swali linataka jibu. Pamba ana udhamini wa GSM kala chuma tatu hapo. Hii Yanga sio udhamini, issue sio unadhaminiwa na nani, issue unaweza kupishana na Yanga ndani ya dakika 90. Ndio anavyoteswa watu. Si umeelewa? Sasa sisi tuwaambie tu huu ni mwanzo na hii ni safari imeanza mwanzo. Wasitegemee mengi. Yule Dumbia yule, yani watakuja kumuona kuna siku anaacha kucheza mpira. Yani anakaa tu uwanjani, anakaa chini. Mali zinapigwa anagusa hivi, anagusa hivi, anagusa hivi. Mimi nakwambia kuna siku wana Yanga tutagoma Pacome asicheze. Kuna siku wana Yanga tutagoma Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni asicheze. Tutagoma tu. Tutajisikia tu kugoma. Sababu haiwezekani. Yaani kuna namna kama tunawadhalilisha wenzetu, namna Yanga inavyocheza kama inadhalilisha watu. Kocha, tumeshinda goli 3 acheki. Mambo gani haya? Sisi wana Yanga tunajiuliza, huyu kocha lengo lake nini?
Goli 7 yule anataka.
Yule anataka nini yule?
Anataka goli 7.
Sasa hapo ukitaka kuja kushuhudia goli 7, goli 8, goli 9, ngoja siku aanze first half tu na mkoko full ndo mtamuelewa. Yaani kuna siku atavurugwa Romain Folz.
Atacheka tu yule.
Mechi inaanza tu, tunaanza na mkoko full. Hapo ndo mtaelewa sasa yule ni Romain Folz au yule sijui na mtaelewa au Jabali, mtaelewa nyinyi.
Kile kinachowaumiza wana Yanga mpaka sasa hivi hamkijui kikosi chenu cha kwanza.
Hatukijui. Hiko hakituumizi, kinatufurahisha. Sasa wewe unalitimu kama lile mpaka leo hujui kila kikosi kinachocheza kinashinda. Wewe mwenyewe unachanganyikiwa, hujui cha kwanza kipi. Wewe huoni kama la kuna watu mpaka sasa hivi washaweka vikosi vya kwanza hata vitano na vyote ola.
Anayetoka ndio anaingia ndio.
Sasa mimi nasikitika vipi? Anoingia mtu anayetoka mtu. Yaani inapigwa sabu anatoka nani? Anatoka Doumbia, anakuja anatoka nani? Koma anaingia Doumbia. Wewe hujisikii vibaya? Anatoka Andy Boyeli anaingia Prince Dube. Anatoka Ekua anaingia Pacome. Sasa kuna siku wale watu watakuja kuanzishwa full mkoko. Hiyo mwezi wa 12 hiyo. Na mwa fulani. Tutamwanzishia full mkoko afu siku hiyo tutamvalisha maski yule Romain Folz. Ili wasimuone kabisa akicheka.
Asijulikane.
Sijui unanielewa?